Tunaishi katika siku za mwisho za historia ya dunia hii, na shetani anajitahidi sana kupotosha akili. Laiti wale ambao kwa miaka mingi wamekuwa katika vita na shuhuda ambazo Mungu ametoa kwa neema katika maonyo ili kuwaokoa watu wake kutoka kwenye mitego ya shetani wangepatana na matakwa ya Mungu. Uasi wa shetani umerudiwa tena na tena katika historia yetu kuwa ushuhuda wa kudumu kuhusu asili na matokeo na utendaji kazi wa utawala wa shetani. Athari zake za hakika kwa wanadamu na malaika husema kwa sauti juu ya yale yatakayokuwa matunda ya kuweka kando nuru anayotuma Mungu na kukataa mamlaka yake. Habari za wakati huu, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinaangazia ufeministi, mageuzi ya mavazi pamoja na kurejea tena kwa ibada ya sanamu. Na siku ya leo tutakuwa tukiendelea na sehemu ya tatu ambayo itakuwa ikiangazia vazi la Kimarekani. Sehemu iliyotangulia tuliweza kuangalia mambo mengi ikiwepo nini ambacho kiko nyuma ya vuguvugu hili ambalo ulimwengu uko katika hilo kwa sasa, na nini hasa malengo ya vuguvugu lote hili na chanzo chake hasa ni nini, na tukaangalia vile ambavyo kupitia vuguvugu hili shetani amekusudia kulipoteza kanisa la Mungu na kulifanya lisiweze kujiandaa kwa ajili ya pambano kuu la mwisho litakaloujia ulimwengu huu hivi karibuni. Kwa hiyo kabla hatujaendelea na sehemu ya leo ya tatu inayoangazia vazi la Kimarekani, ni kualike tuweze kufumba macho na kupata ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa upendo wako. Asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Tusamehe pale ambapo tumepungua katika maisha yetu ya kiroho, na tunapojifunza masomo haya katusaidie kuwa na roho ya unyenyekevu, moyo mlaini wa nyama, kuweza kusikia Roho wako akinena na mioyo yetu na kuenenda katika sauti, kuenenda sawasawa na sauti hiyo. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina. Kama ambavyo nimekwisha kusema hapo awali, leo tutakwenda kuendelea na somo linaloangazia vazi la Kimarekani, na tunajifunza kutoka katika kitabu cha Messages to Young People ukurasa 354 ya tatu, tunapoona upendo wa mitindo ya mavazi na kujionyesha miongoni mwa wale wanaodai kuamini ukweli wa sasa, tunauliza kwa huzuni, je, watu wa Mungu hawatajifunza lolote kutokana na historia ya wakati uliopita? Katika historia, mjumbe wa Mungu anatuambia kuna mambo mengi ya kujifunza, na katika historia pia, hata katika mitindo ya mavazi yapo mambo mengi ambayo tunapaswa kujifunza. Habari mbaya ni kwamba wengi tunaingia katika fashion na mitindo ya kisasa pasina kujua kile ambacho historia inatufundisha kuhusu haya mambo, na tunapoyaendea tuyaendee kwa tahadhari kubwa kiasi gani, na maana ya mambo yote haya ni nini. Na mjumbe wa Mungu anasema wengi sana hatujui mioyo yetu wenyewe, yaani tumekwisha kudanganyika kiasi kwamba hatuelewi hata nini ambacho tunawaza, nini ambacho tunakifanya na maana yake ni nini. Nguo za kike za 1850 zilijumuisha hoops, ringi za chuma ndani ya magauni kama yale ya harusi. Kwa wale ambao wamewahi kuvaa magauni ya harusi au kwa wale ambao wamekwisha kuingia katika ndoa na wakafanya harusi, magauni ya harusi huwa yanakuwa na ringi kwa ndani. Sasa hizo ringi za ndani ndiyo mitindo ya mavazi iliyokuwepo kipindi cha miaka ya 1850, na sketi za kuburutika chini, nguo nzito za ndani na sketi, nguo nzito za ndani na corset. Hizi ni nguo za ndani za kubana ambazo zinabana kuanzia kiunoni hadi kwenye mapaja, zilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo ndio mitindo ambayo ilikuwepo kwa wanawake kwa hiyo miaka 1850. Wanawake walikuwa wakivaa magauni ambayo yana maringi ndani, lakini pia walikuwa wanavaa nguo nzito zinazoburutika chini na nguo ambazo zilikuwa zikibana sana, na hizi zilikuwa mbaya sana. Kutokana na yale ambayo nimeonyeshwa, pete za magauni, yani hizo hoops, ni chukizo, hazionyeshi staha, na watu wa Mungu hukosea ikiwa watafuata kwa kiwango kidogo au kuheshimu mtindo huu. Kwa mjumbe wa Mungu alionyeshwa kwamba mtindo huu wa magauni ambayo yana maringi ndani au hoops yalikuwa ni machukizo. Kwa nini? Kwa sababu hazionyeshi staha ya watu wa Mungu. Pete hizo za magauni zilisifiwa kuwa zinanusuru wanawake dhidi ya tabaka nyingi za nguo za ndani zilizokilemea kiuno cha wanawake. Wanawake ambao hawakuvaa pete za magauni walivaa nguo za ndani hadi 6. Haya ni mambo ya ajabu sana kwa habari ya mitindo ambayo yalikuwa yakiendelea miaka 1800, kwamba maringi haya ya magauni yalikuwa ni kwa ajili ya kuwanusuru wanawake kuvaa nguo nyingi sana za ndani ambazo zilikuwa zinakilemea kiuno. Na wale ambao hawakuvaa haya maringi tunaambiwa kwamba wao walivaa nguo za ndani hadi 6. Spiritual Gifts Volume 4B ukurasa wa 68 aya ya kwanza. Wakati nikisafiri kwa magari toka eneo moja kwenda jingine, nimeona makundi makubwa ya watu wakijazana ndani ya magari. Ili kutoa nafasi, pete za magauni zilipaswa kuinuliwa na kuwekwa kwenye umbo lisilofaa, na uinukaji wa maungo ulikuwa mara 10 zaidi kwa wale waliovaa pete za magauni kuliko wale ambao hawakuvaa. Lakini adabu na staha lazima zitolewe dhabihu kwa Mungu wa mitindo ya mavazi. Bwana wakomboe watu wake kutoka katika dhambi hii mbaya. Mungu hatahurumia wale ambao watakuwa watumwa wa mitindo. Kwa hiyo tunajifunza hapa hatari ya hii aina ya mitindo ya magauni ambayo ilikuwa na maringi ndani au hoops. Na mjumbe wa Mungu anasema kwamba magauni haya pale ambapo watu walikuwa wakijazana katika usafiri wa umma yalikuwa yanakunjwa kwa namna ambayo uanikaji wa maungo ulikuwa mara 10 zaidi kuliko hata wale ambao hawakuyavaa magauni ya namna hii. Lakini pia kwa sababu ya mtindo huu wa mavazi, adabu na staha vilitolewa dhabihu, na mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba kumbe mitindo ina Mungu wake ambaye ameitwa hapa Mungu wa mitindo ya mavazi. Na huyu Mungu wa mitindo ya mavazi anahitaji dhabihu, na dhabihu ambayo anahitaji kwa wanadamu wote ni kutoa kafara staha na adabu. Na ndiyo maana unaona mitindo mingi ambayo inashadadiwa sana na ulimwengu ni mitindo ambayo inaondoa staha, yani utu wa mtu, na adabu, yani ule muonekano wa heshima ambao mtu alipaswa kuwa nao kupitia mavazi ambayo anayavaa. Na kwa sababu hiyo Mungu hatawahurumia wale ambao kwa kuchagua kwao wenyewe wameamua kuwa watumwa wa mitindo ya mavazi. Ni upendeleo wetu, wajibu wetu kupokea nuru kutoka mbinguni ili tuweze kutambua hila za shetani na kupata nguvu kupinga nguvu zake. Kwa hiyo Mungu hatamani yoyote abaki katika ujinga, na ametupatia maarifa na nuru zote hizi kutoka katika historia, lakini kutoka katika roho ya unabii, ili kutusaidia sisi tuweze kuwa na nguvu kupinga hila za muovu Ibilisi. Lakini wengi tumeamua kutokuzingatia historia inasema nini, kutokuzingatia ufunuo wa roho ya unabii pamoja na Biblia unasema nini kwa habari ya baadhi ya mambo ikiwepo na hili swala la mavazi, na hivyo tumeingia katika mapambano na Mungu pasipo kujua hivyo. Shetani ni mtaalamu wa kuchanganya ukweli na uongo, uzuri na ubaya, hata katika mitindo ya kidunia. Anaunda mtindo mbaya na kisha huwaongoza watu wasiomcha Mungu kusahihisha kosa kwa kitu ambacho pia ni kibaya. Ibilisi alianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya utaratibu wa Mungu wa uumbaji katika miaka ya 1850 alipoongoza kikundi cha kina Hawa wa kisasa wasiotulia kuasi kanuni za Mungu. Wanawake hawa walipinga Biblia, walikuwa waabudu miungu. Kwa hiyo mwaka 1850 vuguvugu la akina Hawa lilianza la kupinga Biblia, na sasa walichokuwa wanapinga ni mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke. Wanawake hawa waabudu mizimu waliongozwa na miungu yao kuhakikisha wanatengeneza usawa kati ya mwanamume na mwanamke. Waliamua kwamba kuvaa mavazi ya wanaume kungewapa nguvu na mamlaka. Walitamani daraka ambalo Mungu alikuwa amewapa wanaume. Katika miaka 1850 Elizabeth Smith Miller alivaa sketi fupi juu ya suruali. Hii ilikuwa ni hatua ya kwanza kuelekea katika uhuru au kuelekea katika mafanikio ya kushusha mamlaka au utawala ambao wanawake hawa waliona hauko sahihi wa mwanamume aliyopewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo walianza kwa kuleta mageuzi ya mavazi, na hiki sasa ndipo tutaanza kuelewa kipengele cha pili, kwa nini kuna ufeministi, mageuzi ya mavazi, alafu na ibada ya sanamu kurejea tena duniani. Binamu yake Elizabeth Cady Stanton na rafiki yake Amelia Bloomer pia walivaa mavazi sawa. Sehemu ya msukumo wao ulikuwa mzuri, kuvaa mavazi yenye afya zaidi. Mtindo huu maalum uliundwa na Amelia Bloomer ukijumuisha suruali chini ya sketi fupi. Vazi hili la urefu wa goti juu ya suruali liliitwa vazi la Kimarekani. Sketi fupi juu ya suruali. Wanawake hawa waasi walikuwa waabudu mizimu. Waabudu mizimu waliamini kwamba kila mtu anaweza kutumika kama chombo cha kuubeba ukweli kwa sababu kila mmoja wao alikuwa na sheria za asili katika nafsi yake. Dhana hii iliweka msingi wa umizimu kukataa ukichwa wa mwanamume juu ya mwanamke. Kwa hiyo waabudu mizimu hawa kuondoa tofauti za kijinsia ambazo Mungu alikuwa ameziweka na mamlaka ya kijinsia ambayo Mungu alikuwa ameweka na utaratibu wa kijinsia ambao Mungu alikuwa ameuweka ni moja ya misingi ya imani zao. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba mwanamume hana uspecial wowote kwa mwanamke, yani jinsia ya kiume haina uspecial wowote kwa jinsia ya kike. Wote tuko sawa na wote tuna mamlaka sawa na wote tunapaswa kufanya kila kitu kwa usawa, tofauti na vile ambavyo Mungu anasema. Na tutaona vile ambavyo wanaamini kuhusu maandiko ambayo Biblia inayafunua ya utofauti wa mamlaka, utofauti wa wajibu wa kijinsia ambao Mungu aliweka katika jamii. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyaingia kwa tahadhari, kwa sababu ni msingi kabisa wa pambano kuu ambalo lipo kati ya wema na uovu. Lengo la msingi zaidi la harakati za haki za wanawake katikati ya miaka 1800 lilikuwa ni juhudi ya kuvuruga mfumo wa asili wa wanamume. Tamaa ya kuvaa suruali ilitokana na vita vikali dhidi ya mamlaka ya wanaume katika jamii na kanisa pia. Kwa hiyo lengo la mageuzi haya ya mavazi lilikuwa ni moja tu, kuvuruga mfumo wa asili wa wanaume. Yaani kuhakikisha kwamba mwanamume anaondolewa kama kiongozi, anaondolewa kama kichwa cha familia na kama kiongozi wa kanisa na jamii pia. Hili ndilo ambalo lilikuwa lengo kubwa la matengenezo haya ya mavazi. Imani za hawa watu za mizimu ziliwaongoza kuweza kudharau kabisa neno la Mungu. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyayo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu alitamani mwanamume abaki mwanamume na mwanamke abaki mwanamke, na tofauti hizi zilipaswa kuwa dhahiri katika jamii zikijumuisha wajibu, lakini hata mavazi. Lakini shetani amekuja na mavazi ambayo yanaondoa tofauti za kijinsia ambazo Mungu alikusudia ziwepo. Mungu alikusudia ziwepo.
Amelia Bloomer alijibu kwa hasira mahubiri yenye kurejelea Kumbukumbu la Torati 22:5 akisema hivi: halituhusu sisi jambo ambalo Musa aliwaambia wanaume na wanawake wa wakati wake kuhusu mavazi wanayopaswa kuvaa. Na mwaka 1865 katuni hii iliweza kuchorwa ikionyeshwa vita kali ambayo ilikuwepo katika jamii wakati huo wa nani ambaye anapaswa kuvaa suruali. Kwa hiyo swala hili sio swala la muda mrefu sana, ni swala ambalo muovu amelileta akiwa na malengo maalum. Wakristo tusipojifunza katika historia na kuyatambua mambo haya, tunaweza tukajikuta tuko upande wa Ibilisi na tukashangaa wakati wa hukumu ya mwisho, kwa nini Kristo anasema ondokeni kwangu, sikuwatambua ninyi kamwe. Wanawake hawa wanasema hivi: mwanamke amezaliwa ili kutawala na si kutii viumbe hawa wa kudharauliwa wanaoitwa wanaume. Kwa hiyo wanawake hawa waabudu mizimu ambao walikuja na hii dhana ya matengenezo ya mavazi kupitia mafunuo ya mizimu ambao walikuwa wakiabudu, wanaamini kwamba wao ndio ambao waliitwa kutawala, na zaidi ya hayo mwanamume hafai kutawala kwa sababu ni kiumbe dhaifu kuliko mwanamke. Ni sisi tu ndio ambao tunapaswa kutawala, ambao suruali zinatupendeza zaidi. Suruali ni ishara ya mamlaka ya kiume. Kwa hiyo wanawake hawa walitambua kabisa kwamba suruali ilikuwa ni moja ya ishara ya mamlaka ambayo mwanamume alikuwa nayo. Tunajua kwamba kiongozi yoyote au mtawala yoyote anakuwa na ishara ya mamlaka yake. Anaweza akawa na ofisi yake, anaweza akawa na muhuri wake, anaweza akawa na walinzi wake maalum, anaweza akawa na mahali pake maalum pa kuishi, anaweza akawa na gari yake maalum. Zote hizi ni ishara ambazo zinatumika kuonyesha kwamba huyu ni tofauti na wale wengine wa kawaida. Kwa hiyo wanawake hawa waasi walikuwa wanatambua dhahiri kabisa kwamba suruali ni ishara ya utawala wa mwanamume. Kwa hiyo ili kuweza kumfanya mwanamume awe kiumbe cha kawaida kabisa na asiwe na utofauti wowote, ni kuondoa kabisa ishara hizi, kuondoa kabisa ishara hizi na kuzifanya ziweze kutumika kwa wote. Kwa hiyo wote ambao tunafanya au kuishi sawasawa na haya ambayo tunayafunua kwenye historia kwamba waovu waliokuwa na vita na Mungu walikuwa wakiyafanya kwa ajili ya kueneza propaganda chafu za kurejesha ibada za sanamu, tunapaswa kuwa makini sana. Tunapaswa kuwa makini sana, na Mungu atusaidie tuweze kuwa na mioyo milaini kuweza kukubali uhalisia na ukweli ambao anatamani kila mmoja wetu aweze kutambua. Bi Bloomer aligeuza suruali kuwa sare ya uasi, akiupinga utaratibu wa muda mrefu kuhusu tabia zilizozoeleka juu ya nani katika familia alivaa suruali. Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa mapambano ambayo watu hawa walikuwa wakiyapigana kuhakikisha kwamba wanabadilisha utaratibu wa kijamii wa kanisa na wa kibiblia katika akili za watu kuhusu nani ambaye alikuwa akivaa suruali na kwa nini suruali, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya utawala wa mwanamume. Elizabeth Cady Stanton alikuwa kiongozi wa haki za wanawake, muumini wa umizimu na mtetezi wa vazi la Marekani. Alizungumza na kuandika kwa nguvu kupinga ukichwa wa Biblia wa wanaume. Bi Stanton aliandika, wanawake wanapoelewa kwamba serikali na dini ni uvumbuzi wa wanadamu, kwamba Biblia, vitabu vya sala, katekisimu na barua za ensiklika zote ni dondoo kutoka kwenye akili za wanadamu, hawatakandamizwa tena na maagizo yaliyokuja kwa mamlaka ya kiungu ya Bwana asema hivi. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo watu hawa walikuwa wakiamini. Haya ndiyo ambayo wavumbuzi wa mavazi haya ambayo sisi tunayashadadia leo na kuyatetea kwa nguvu zetu zote, hii ndiyo ilikuwa imani yao. Wanaamini ufunuo wa neno la Mungu ni mavumbuzi ya wanadamu, na wanatambua dhahiri kabisa kwamba kitu ambacho walikuwa wakikifanya ni kitu ambacho kiko kinyume kabisa na utaratibu wa neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo sisi pia tunapofanya mambo haya tunapaswa kujua dhahiri kabisa kutoka katika vinywa vya ushahidi wa hawa ambao walivumbua mitindo hii ya mavazi Kwamba swala hili liko kinyume na neno la Mungu, pasina kujali limezoeleka au lina watetezi wengi kiasi gani, lakini ni dhahiri kwamba Biblia haikubaliani nalo. Elizabeth Cady Stanton anaendelea kusema Biblia na kanisa vimekuwa vikwazo vikubwa katika njia ya ukombozi wa wanawake. Kwa hiyo vuguvugu ambalo hawa huyu Elizabeth Stanton pamoja na wenzake waliokuwa wakiliendeleza walikuwa wanatambua dhahiri kabisa kwamba ni jambo ambalo lilikuwa kinyume na imani, ni jambo ambalo lilikuwa kinyume na Biblia, ni jambo ambalo lilikuwa kinyume na misingi ya kanisa. Kwa hiyo kama unafanya na ulitambui hii na historia iko wazi namna hii, Mungu akurehemu, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie pia. Ellen White alizungumza dhidi ya vazi la Marekani pamoja na roho ya uasi ya watetezi wa haki za wanawake. Misimamo yao ilikuwa kinyume kabisa na imani ya Waadventista wa Sabato kama ambavyo tumekwisha kujifunza kutoka katika vinywa vyao wenyewe. Walikuwa na ugomvi na kanisa na walikuwa na ugomvi na Biblia kwa sababu hivi viwili vilikuwa vikifanya juhudi zao ziende polepole zaidi. Testimony for the Church Volume 1 ukurasa wa 457 aya 3, wale wanaohisi kuitwa kujiunga na vuguvugu la kutetea haki za wanawake na kile kinachoitwa mageuzi ya mavazi au vazi la Kimarekani wanapaswa pia kukata uhusiano wao wote na ujumbe wa malaika watatu. Sasa tunaweza tukaelewa hii nukuu inakuwa inamaanisha nini mpaka hapa tulipofikia. Kwa nini vuguvugu la haki za wanawake na kile kinachoitwa mageuzi ya mavazi kinawafanya watu wa disqualify, wasifae kuweza kuwa wabeba ujumbe wa malaika watatu. Sasa tunaelewa kwa nini mambo haya yako hivi yalivyo, kwa sababu suala hili linakwenda kinyume kabisa na ujumbe wa neno la Mungu na mafunuo ya Biblia na misingi ya kanisa la Mungu duniani. Ujumbe ulikuwa wazi kwamba mtindo huu wa mavazi, yani vazi la Kimarekani au vazi la bluma, haukuidhinishwa na Bwana. Roho inayoongoza harakati za wanawake haiwezi kupatana na ile nyingine ambayo ni roho ya Waadventista wa Sabato, roho ya wanamarejeo. Kwa hiyo roho ya wanamarejeo, watu ambao wanamsubiria Bwana wakihubiri kwa nguvu ujumbe wa malaika watatu, haiwezi kamwe kuoana na roho ambayo inaambatana na vuguvugu la haki za wanawake na hiki ambacho kinaitwa mageuzi ya mavazi. Mungu asingependa watu wake wafuate kile kinachoitwa vazi la mageuzi au vazi la Marekani. Ni mavazi yasiyo ya kiasi, hayafai kabisa kwa wafuasi wa Kristo wenye kiasi, wanyenyekevu. Maandiko yako wazi juu ya mahusiano na haki za wanaume na wanawake. Wanaopenda mambo ya umizimu kwa kiasi kikubwa wamekubali mtindo huu wa kipekee wa mavazi au vazi la Kimarekani. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa mwanamke na mwanaume wanapaswa kuhusianaje, na Biblia pia iko wazi kabisa mwanamke na mwanaume wako tofauti, sio tu katika maumbile, sio tu katika wajibu, lakini pia hata katika mavazi. Biblia inatambua kabisa mavazi ya mwanamume ni tofauti kabisa na mavazi ya mwanamke. Ubaya wa hili vazi uko wapi? Tunasoma kwenye Child Guidance ukurasa wa 427 ya pili, kuna mwelekeo unaoongezeka wa wanawake katika mavazi na mionekano yao kufanana kwa karibu kama jinsia nyingine iwezekanavyo na kutengeneza mavazi yao kama ya wanaume, lakini Mungu anayatamka kuwa ni machukizo. Kwa hiyo haya ambayo yalikuwa yakifanyika wakati huo wa wanawake kujaribu kufanana karibu zaidi na wanamume, nabii anasema kwamba mambo haya Bwana anayaita kuwa ni machukizo. Kwa hiyo ni aidha tuendelee kufanya machukizo mbele za Bwana na kuharibu mahusiano yetu na Mungu wa mbinguni, ama turejee katika misingi ya Biblia na kuweza kuitwa watoto wake kweli kweli. Tunasoma sisi hatupaswi kamwe kuwaiga Miss Dr. Austin au Bi Dr. York, wanavaa sana kama wanaume. Na ukiangalia hiyo picha hapo pembeni ya nukuu, hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakivaa wakati nabii wa Mungu anasema wanavaa sana kama wanamume. Lakini leo picha kama hizi zikionekana zinaweza kaonekana ni mambo ya ajabu kabisa.
Dr. Mary Walker alianza kuvaa vazi la kawaida la Kimarekani, lakini alizidi kuwa mwanamume katika mavazi yake. Dr. Mary Walker alijivunia kwamba alikamatwa mara kadhaa kwa kujifanya mwanamume. Alikuwa amevaa mavazi ya kiume kwa ukamilifu, kuanzia kofia ya juu, kola ya bawa na tai hadi kwenye suruali na viatu. Kwa hiyo inastaajabisha kwamba kumbe kuna kipindi katika huu ulimwengu watu walikuwa wakikamatwa kwa kuvaa wakiwaiga wanamume, lakini leo imekuwa ni kawaida kabisa, na mavazi ambayo tunayaona kwenye hii picha ni mavazi ambayo sasa hivi yanavaliwa na wanawake kila mahali, maofisini, majumbani na kila mahali, na yanaonekana kuwa ni mavazi ya kawaida kabisa, yanaonekana ni mavazi ya kawaida kabisa. Na tunajifunza hapa kwamba vazi hili ambapo lilianza kuvaliwa na huyu daktari alizidi kubadilika zaidi na kuwa wa kiume. Kwa hiyo haya mavazi sio tu mavazi, mavazi pia yanabadilisha mionekano yetu. Watu na mavazi yao na tabia zao zinafanana kabisa, na ndio maana wanawake wa nyakati hizi wamekuwa na kiburi, wasiokuwa watii, wasiojenga na kutunza nyumba zao, wasiojali malezi wala makuzi ya watoto wao, wasiojali ukuu wala heshima ya waume zao, na ndoa zinavunjika kila kukicha kwa idadi ambayo inatisha sana. Shetani anawaongoza kuwa mithali kwa vinywa vya makafiri kwa sababu moja ya ujasiri wao. Wanawake wamekuwa majasiri, wanazungumza vitu vya kijinga katika jamii ambavyo hata ukivisikia unashtuka kwamba hizi akili zimetoka wapi. Lakini mbili, ukosefu wao wa kujitunza. Wanawake wamekuwa ni wa kujiachia, wa kujirahisisha. Uzinzi na uasherati umeenea kila kona, ukianza na uzinzi wa macho kwa sababu ya vile ambavyo wanawake wanakaa uchi na kuanika maungo yao, lakini pia uzinzi ule wa physically umekuwa ni jambo la kawaida. Single mothers wamekuwa wengi. Mabikra ambao wanaingia kwenye ndoa akiwa mabikra imekuwa sasa ni historia. Lakini tatu, staha ya mwanamke imepotea. Ule ubora, umaridadi na nguvu ya mvuto wa mwanamke katika jamii, katika kuhakikisha maadili ya jamii yanasimama, ni jambo ambalo karibia limekufa kabisa katika jamii yetu. Na huku ndiko ambako shetani anawaongoza wanawake, na kisha kuwaongoza wanawake katika mwelekeo huu, anatambua dhahiri kabisa kwamba atakuwa ameharibu kabisa familia. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo shetani anatambua nguvu ya mvuto wa mwanamke katika kuimarisha familia, na hivyo anawaongoza wanawake, moja, kuwa wajasiri kupita vile ambavyo walipaswa kuwa; mbili, kukosa kujitunza; na tatu, kupoteza staha yao, na hivyo kuvuruga kabisa familia ya mwanadamu. Tunasoma kwenye Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 457 ya 4, pamoja na yale yanayoitwa matengenezo ya mavazi. Kwa hiyo katika vurungutu, katika furushi hili la hiki ambacho kinaitwa matengenezo ya mavazi, ndani yake kuna moja, roho ya uasherati, kama ambavyo nimekwisha kuzungumza hapo kabla. Uzinzi na uasherati imekuwa ni dhambi ya kawaida kanisani na nje ya kanisa. Mabikira wamekuwa wachache, wa kiume na wa kike, ambao wanaingia kwenye ndoa. Wengi wanaingia katika ndoa wakiwa na watoto au wakiwa wametumika vibaya, wote wa kiume na wanawake. Lakini mbili, ujasiri unaoendana na mavazi. Haya ni mambo ambayo yanaambatana na hiki kinachoitwa mageuzi ya mavazi. Kiasi na kujistahi vinaonekana kuwaacha watu wengi wanaofuata mtindo huu wa mavazi. Kwa hiyo vitu vinavyotolewa kafara ili kuweza kupisha roho ya uasherati na ujasiri ni kiasi na kujistahi. Maana mavazi mengi yanaanika tu mambo nje, yanaweka tu mambo hadharani, yanatangaza tu biashara haramu, na watu wa Mungu hatuoni kwamba haya mambo ni mambo ya hatari. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atulinde, na Mungu atuepushe na balaa na hatari hii kubwa. Tunapaswa kutambua yuko Mungu wa mavazi, na huyu Mungu wa mavazi anahitaji kafara Na kafara inayotolewa ni kafara ya staha na kafara ya kiasi. Hii ndiyo kafara ambayo Mungu wa mavazi anaichukua kutoka kwa watu wanaoamua kuishi chini ya mamlaka yake. Na mpaka hapa hatuna la ziada katika sehemu hii ambayo ilikuwa ikiangazia vazi la Kimarekani. Tumejifunza vazi la Kimarekani ni nini, lengo lake lilikuwa ni hasa ni kitu gani, lakini nini hasa matokeo ya vazi hili. Na sehemu inayofuata basi tutakwenda kuangazia vazi Mungu alilokusudia watu wake walivae, tofauti na hili vazi la Kimarekani ambalo linaharibu utaratibu kabisa wa muonekano na staha ya mwanamke. Mungu akubariki. Ikiwa umebarikiwa na somo hili, usisahau kusubscribe, usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini zaidi usisahau kutuachia maoni yako hapo chini. Mungu akubariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nawe sasa na hata milele. Amina. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa upendo wako na rehema zako. Umezungumza nasi vizuri, ukitukumbusha na kutuonya habari ya mambo haya ambayo yanaujia ulimwengu na yanaendelea kusambaa ulimwenguni, kuhakikisha kwamba ulimwengu wote unaandaliwa kwa ajili ya kuwa kinyume na mapenzi yako. Utakapokuja mara ya pili, ukute wachache ambao wamejiandaa. Tunapoendelea na maisha haya katika nyakati za mwisho, tusaidie tukaweze kuwa pole kama hua, lakini wenye akili kama nyoka. Tunaomba kwa ajili ya wale ambao tayari tuko katika mtego huu na tupo katika kapu hili tayari tumekwisha kufungwa katika kifungo hiki cha mitindo ya mavazi. Roho wako akaweze kutufungua, akaweze kutufungulia tukaweze kuwa huru sawa sana mapenzi yako. Neema yako inatosha. Naombea pia huduma hii, endelea kutupatia moyo wa unyenyekevu na moyo wa kiasi kuweza kujifunza pamoja na watu wako jumbe hizi sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na kazi zako zote zikaweze kuongozwa na kufanyika sawa sana mapenzi ya Bwana. Bye bye.